Karibu Tuzo Online.
E bwana, kwa hivi sasa stori kubwa ni mbili tu, usajili ambao unaendelea kwa vilabu mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia Taifa Stars, michuano ya CHAN Tanzania kwa mara ya kwanza inaenda kuanza tarehe 2. Nipo na ndugu yangu Miraji mara moja, hatujapiga stori kwa kitambo kweli kweli, na mnyama leo Ahmed Ally akisema kwamba wamekwisha toa kile kisanduku chao kutoka kina kirefu cha bahari, wanaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Kabla hatujaizungumzia Taifa Stars, ndugu yangu Miraji, kwema kabisa,
Kama kaa na makochari, kama kaa rekodi.
uzima upo bwana, afya tele, kitambo sana.
Afya tele mwanangu, si ulinikimbia kimya kimya.
Kimbia wapi bwana?
Habari zako nazo.
Nani amekudanganya?
Nazo habari zako.
Asije kuwa meneja Babu Tale.
Watu wanakunyima riziki tu, lakini sio mineno.
Maneno ushindo wewe.
Maneno wanakupa. Ushinde wewe mwenyewe mwanangu.
Kuna mengi yameendelea.
Mengi sana. Wewe umetukimbia.
Kwa hiyo mimi nimewakimbia wapi?
Wewe umetukimbia.
Mimi si nipo.
Ila fresh eh?
Ndugu zangu matajiri.
Ila fresh eh?
Fresh.
Haina noma, karibu mwanangu Tuzo.
Au kuna baya?
Hakuna baya, hakuna baya, hakuna baya Tuzo.
Sasa hivi nasikia unaitwa Mirad Jonathan Sowah Kante.
Mimi? Hapana, hapana.
Wamenidanganya?
Mimi naitwa Miraji Hamisi mara moja. Che Guevara, Benchika, Umoja wa Mataifa, Kapteni.
Mnapenda vya bure. Mnapenda vya bure.
Ni kweli, unajua vabule vina madhara yake sometime. Issue ya Soa tuwe makini. Tuwe makini. Na unajua kuna kipindi inabidi tuongee ukweli. Soa ni mchezaji mzuri. Nidhamu yake inajulikana, shanelewa, lakini kila mchezaji anabadilika kutokana na mazingira. Shanelewa. Tumemmiliki Bernard Morrison, tumemmiliki Jonas Mkude,
Na Soa yeye anawekaga namba 3 hata kwenye Insta yake kama Morrison.
tumemmiliki Manuel Okwi. Hao wachezaji kidogo nidhamu ilikuwa sio mzuri. Lakini kuna kitu alitupa, kuna kitu alitupa.
Uwanjani
Na ukija kuangalia usajili wa Soa umelenga sana kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi sina hofu na Soa. Kwenye kiwango sina hofu. Maona nidhamu, atakaa chini na Fadlu, yataongeleka yale yanaongeleka. Ila kwenye ili dili lake hili kidogo lina ukakasi.
Dili lake. Na shida ndo huko. Watu wanasema mmewasema sana Singida, ndugu zao wale wale, alafu nyinyi mnaenda tunapeana mchezaji.
Hiyo sio sababu. Sisi tushamnunua Yusuf Kagoma, tushamnunua Kevin Kijili.
Na hilo watu hawana shida nayo. Shida ni hii ya bure kupeana.
Tunanielewa? Yaani issue ya Soa, matajiri kwa matajiri wenyewe ndio wameelewana. Shanaelewa? Sasa kuna kitu pale kimejificha na wenyewe ndio wanakijua. Sisi yetu macho. Sijui unanielewa? Yale ambayo tunayohisi ni kweli au sio kweli, muda utaenda kutupa majibu kamili. Kwa hiyo sasa sisi tutulie, tumwangalie Soa atatupa nini. Kwenye bonye sisi tunajua upeo huo, sisi tunaujua kama hili bonye. Kama bonye, Mungu katupa upeo huo bwana.
Mnalijua mapema
Hili bonye hili. Hili bonye.
na mnalikataa.
Hili bonye.
Ila kwa sasa hivi mnatulia zenu kwanza, mnasoma mazingira.
Sasa hivi tunatulia, tunatulia. Tunatulia, tunampa respect yake Soa, lakini ukweli Soa kaja Simba free na tumepewa kwa maelewano. Wenyewe wakitaka mchezaji wao atamchukua. Umeona kama mauziano yatafuata.
Kumbe wakimtaka watamchukua tena.
Kama mauziano yatafuata baadaye ujue. Ushanelewa eh? Kama leo, kama kesho, kama kesho kutwa yatafuata. Lakini mpaka muda huu tunaongea mimi na wewe, Soa kaja unyamani free.
Mchezaji kama Soa unalipata bure.
Brother, matajiri wenyewe wameongea. Tuwe wapole, tusifukue sana makaburi. Tuwe wapole, bonye tutalijua. Hilo kwa uwezo wa Soa. Yule kiumbe.
Kiumbe wa ajabu.
Ya yule kiumbe. Unajua kuna washambuliaji alafu kuna mfungaji. Soa mfungaji. Washambuliaji kibao wakina Tebao. Umeona wakina Santos yao. Si unaelewa?
Kina Teba washambuliaji.
Wale washambuliaji.
Kina Mkwala.
Wakina Dese wale washambuliaji. Ila mfungaji Soa.
Ila mfungaji
Soa mfungaji.
Miraji, usajili hamjaanza kutambulisha, na leo Ahmed Ally ndo amesema mnashusha chuma chenu cha kwanza kabisa.
Oya we.
Mpaka hivi sasa namna ambavyo upande wa pili wametambulisha wachezaji wao, Na nyinyi mnaenda kuanza. Kuna kitu gani ambacho unatamani sana kukiona kwenye usajili wenu?
Mimi unajua, subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo. Tetesi zipo nyingi sana, chanelewa, na tetesi nyingi sana zinakuwa za kweli na nyingi zinakuwa sio za kweli. Tuliambiwa tuwe wapole, tumekuwa wapole. Kila mtu ana kiu kuona kile ambacho kilichokuwa kinasemekana ni kweli, si unanielewa? Na mimi ndo nachokisubiri ujue.
Kilichokuwa kinasimuliwa huko Naficha usajili kama
Ni kweli. Ni kweli, ndo tunachokisubiri.
Tukianzia namna ambavyo wametizi jana kuja kuanza utambulisho, sijui kwenda baharini, wanachukua kiboksi cha usajili, umefurahia?
Oya we, hatujai kukoseaga yale maeneo. Yale maeneo yale unyamani, hatujai kukosea, yaani hatujai kukosea. Oya, bonge la tangazo. Bonge la tangazo. Yaani ukisikia na mume wameumiza kichwa, wanamume wanafanya ubunifu mkubwa kwenye kile kitengo. Oya, kwenye kile kitengo si tupo vizuri.
Maana watu walikuwa
Mimi nakwambia, oya, kile kitengo kingekuwa kinaendana na matokeo ya ndani. Oya wewe.
Sasa hivi mngekuwa mbali sana.
Sema ndani kidogo hatupo vizuri. Tunawadondosha watu wanaofanya zile shughuli. Lakini ndani tungekuwa tunafanya vizuri kama wanavyofanya wale wamba kwenye matokeo ya dakika 90. Oya, wale wamba wangefanya ubunifu zaidi ya ule wa jana.
Kwa kuna vitu mnashindwa kuwapa uhuru wa kubuni zaidi.
Risiti zinawarudia, wanashindwa kutamba kwa kujiamini. Hivyo unavyofikiri tambo zile, afu mwisho wa msimu tunaenda kuwa mabingwa, unatarajia kinachofuata ni kipi?
Tunaenda kuopoa kiboksi kombe lao.
Wale ipo siku utakuta pojua ndege wale wanafungua kiboksi kwenye katikati ya mawingu wale. Mimi nakwambia
wanashusha mtu.
Wale jamaa hatari. Oya, lile tangazo kama Prison Break. Ushakuzwa na advertiser Prison Break? Vile vipande vipande vyake. Oya.
Una tu kile kitu kinavyojua.
Ai, wale hatari. Hatari wanamume, wale hatari. Kwa hiyo kitu ambacho unachokifanya ni kikubwa. Sisi wenyewe tuna respect. Shansoma kiu yetu, umeona, tunataka sasa tupate maji ambayo yalotulia ya kutoa kiu. Na muda tumeambao ushafika, ndo tunasubiri mimi na wewe Tuzo. Nini kinafuata?
Kuanzia leo.
Tulipewa kodi, umeona, jezi namba 29, jezi namba 7 na jezi namba 25. Tarehe 29 mwezi wa 7 2025 ndio leo.
Tala MIRAJI.
Ndio leo Tuzo. Kwa tunasubiri.
Kumbe sisi tunasoma karata sijui nini, kumbe ni kodi.
Zile kodi. Tunasubiri. Wamba anafanya kazi unajua. Ndio maana nikakwambia matokeo ya ndani ndio anawadondosha Wamba. Kwa sababu unajua unavyoizungumzia CRDB na NBC hapa ndani. Umeona ndio ligi pekee umeona za kutambia sana kuliko mashindano ya kimataifa. Mashindano ya
Ubingwa wa NBC pamoja na CRDB.
Hata kucheza fainali CAF Afrika ndo watajua ubora wako. Lakini kwa wapenzi wa Simba na Yanga, tamba kwa NBC na CRDB.
Kwa hiyo kimataifa bora ulete kombe kabisa.
Kimataifa bora ulete kombe, lakini umefungwa fainali, umeshika si nafasi ya 3 ya 4, watu wanaweza kukwambia 30 tu, heshima tamna. Lakini kwa watu wanaojua mpira respect atakupa. Lakini kwa mashabiki wa Simba na Yanga, tabia zetu zilivyo, NBC na CRDB ndio sehemu ya kutambia zaidi kuliko kimataifa.
Kwa hiyo kumbe wewe ungepewa nafasi ya kuchagua fainali na RS Berkane au ubingwa wa NBC, ungesema fainali wa achana nayo waende wengine.
Yaani kuchukua kombe? Mimi ningechukua kombe wewe. Kombe? Mimi ningechukua kombe wewe.
Mshaisahau sasa.
Wewe unakaa kwenye ubao wa kafu ule wewe. Ai. Mimi nimekuzungumzia kwenye kutamba.
Si ndo kwenye kutamba ndo nimekuuliza ungechagua mlivyofika fainali.
Sikilize, kutamba ni kitu ambacho cha muda. Lakini kombe ni kitu ambacho yani cha mwendelezo. Yani hata akija mwanangu Abduli, akija Nasma, akija Naji kwenye ubao wa kafu, kumbukumbu wanaziona. Kama mwaka fulani 2025 Simba alichukua shirikisho. Umeona eh? Na kikosi cha Simba unaenda kwenye maktaba yao unakikuta.
Unakuta kombe lile pale.
Unalikuta kombe na kikosi kizima kilichoanza mpaka wachezaji walioingia na mpaka wachezaji wa msimu ule. Kwa mimi ningeenda kuchukua kombe la kafu.
Ila nimezungumzia kwenye kutamba, utani wetu wa Simba na Yanga.
Kwenye kutamba sasa,
CRDB na NBC inatambo sana kuliko Kafu. Kafu kwa wale watu ambao wanajua mpira kama sisi ndo tunajua umuhimu wa Kafu, ndo tunajua umuhimu wa Kafu upo vipi.
Tumefika fainali hapa
Ukitaka kuamini umuhimu wa Kafu, sumeona Pyramid ikachukua kombe, ana miaka 4 ndo anaenda kucheza World Cup ngazi ya vilabu. Miaka hii, katika hii miaka 4 hauwezi ukajua namba zake.
minne mbele
Unaweza kumkuta kipindi anaenda kucheza ipo mtu wa 30
au kashuka hata daraja.
au akashuka daraja au mashindano ya Kafu akasaulika kabisa, sababu miaka 4 mingi sana mzee wangu, sijui unanielewa. Lakini kitu alichokifanya ndo kinampeleka. Umeona? Wewe mwenyewe lazima ukumbuke, huu mwaka fulani ndio inampeleka. Sijui unanielewa. Sasa vile vitu ni muhimu sana mzee wangu. Ndio kiu yetu sisi. Ndio maana tunapiga kelele tuzo. Wewe kama unaujua umuhimu wa mashindano ya Kafu, kwa nini kila siku unajifunza? Kama uzoefu kila kitu unao, kwa nini kila siku unajifunza? Kama mafunzo tayari, Simba hakuna hatua yoyote hajacheza kwenye ngazi ya Kafu. Hatua zote kacheza. Fainali ana 2. Nusu fainali kashacheza. Robo fainali ana nyingi. Group stage ana nyingi. Hatua za awali ana nyingi. Sasa hatua gani? Kashakutana na majiant yote, kashacheza na Wydad, kacheza na National Ahli, kashacheza na Raja Casablanca. Sasa unataka nini? Wewe unataka ufunzwe nini?
Unamtaka nani tena?
Unataka ufunzwe nini wakati kila kitu ushakijua na ushajua na kutoa kwa kitu gani? Quality inaamua. Nje ya uwanja manyangunyangu yote unajua. Unataka nini? Weka kuni.
Shusha Soa.
Ya, hakuna si kujifunza sasa hivi. Sisi tushakuwa mamasa sasa hivi ni ukweli. Kwa hiyo sasa tunasubiri wametuletea ukweli leo tarehe 29.
Hapo ndo mambo yanapoanzaga
Ya, ndo leo mambo yanaanza. Tunasubiri, tumeambiwa tutashushiwa chuma kimoja leo. Tunasubiri.
siku ya tatu. Kwa ulivyowaona ndugu zenu mpaka sasa hivi, kwa kile ambacho wamekifanya kwenye usajili, unaona bado wanaendelea kuwa tishio.
Tunasubiri. Yanga wameboresha timu yao na wameboresha vizuri sana sana. Ukimwangalia Musa Balakonte tumemuona. Unaona eh? Ukimwangalia bwana Kouma bwa mdogo national team anaitwa, umeona, na alishachukua tuzo mbili, mchezaji bora, kiungo bora kwenye ligi ya kwao ya Mali. Sasa unataka kumuongelea vipi huyo mtu? Kwa sababu hata kama hujamuona namba sisi zinazoonekana, na sisi wachezaji wetu wengi zinakuja kwa namba hapa.
Namba zinazungumza
Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia bwa mdogo hatawapa nini Yanga, kwa sababu usajili ni jambo lingine, kucheza ni jambo lingine.
jambo jingine.
Umeona, lakini usajili mzuri ni ule ambao unakuwa bora, hata kiongozi aoneshewe kidole, mchezaji mwenyewe ndo kafeli, lakini usajili ulikuwa bora. Sijui unanielewa? Huo ndio usajili mzuri. Kwa hiyo usajili waliofanya Yanga wameboresha kikosi chao. Kaondoka Khalid Aucho, wamejua. Umeona huyu aliyekuja na ubora gani na anaenda kuziba vipi pengo la Aucho. Ndio tunasubiri mimi na wewe tuone. Je, pengo la Aucho litazibika?
Miaka ya ubora wote wa Yanga, injini yao ilikuwa Khalid Aucho.
Ndio tunasubiri sasa. Umeona, kwa sababu na kocha mpya, benchi la ufundi nao litakuwa jipya.
Jipya.
Kwa hiyo tunaangalia anakuja na mbinu gani. Kwa sababu kwenye kuendesha timu wengine wanatumia mbele. Kama kuna kipindi sisi Simba kipindi tunamiliki Chama, timu alikuwa anaiendesha Chama, lakini alikuwa anacheza nafasi ya mbele kabisa. Ushasoma au nyuma wanaanzisha tu, lakini
Mnajua mtaishia wapi ikifika kwa Chama.
yani Chama ndio alikuwa anaiendesha Simba iende kwa staili gani? Spidi au tusiende spidi? Ndio kama Khalid Aucho. Kwa hiyo tunamwangalia, umeona huyu kocha wa Yanga aliyokuja bwana Koeman, tunamwangalia. Ushanaelewa ataiendesha Yanga kwa spidi gani? Kupitia pembeni kwa Mzize au Max Nzengeli, umeona au kwa bwa mdogo Kouma, umeona, au kwa Dumbia, nani ataishika timu? Au itarudi chini kwa Musa Balakonte? Tutaangalia ya Duke Abuya, tutaangalia au Mudathiri, tutaangalia.
Duke Abuya. Na vifaa vyao vyote vya msingi vile, ukiachana na Khalid Aucho, kina Mudathiri, Maxi, Pacome, wote wameongeza mkataba yani.
Jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri. Wachezaji ambao unaona kabisa bado wana kitu, umeona, kuwabakisha ni jambo zuri. Kwao walichokifanya kwao ni jambo zuri. Wameona kabisa wana kitu cha ziada, watatupa. Basi wamewalinda wachezaji wao, ni jambo zuri.
Tukiachana na usajili, kuna michuano mikubwa sana ambayo inafanyika hapa kwetu ya CHAN. Ni mara ya kwanza tunaenda kushuhudia uzinduzi tarehe 2. Nikupe nafasi ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na CHAN.
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja, Tuzo. CHAN ni mashindano makubwa sana Afrika. Umeona, kwa sababu inaanza AFCON inakuja CHAN, ndo anakuja maklabu bingwa haya, kwa sababu mashindano ya national team lazima yawe makubwa, tofauti ya ngazi ya vilabu. Na hata ukija kuangalia jinsi yanavyochezwa, kuna miaka kidogo inapishana. Kwa hiyo lazima watu wapewe kwenye maandalizi kuwa tayari. Ushanielewa? Ukija kuangalia kwenye hamasa, si tupo tayari. Umeona? Kwa hiyo benchi tupo tayari.
Nje ya uwanja.
Benchi la ufundi na wachezaji ndio jukumu ambalo walobaki nalo wao, wapo tayari. Unajua inauma na inatia aibu wamiliki wa mashindano kutoka mapema. Yaani hiyo ipo wazi. Inauma na inatia aibu.
Na ya aibu.
Umeona? Waandaaji wa mashindano kutoka mapema. Hilo benchi la ufundi wanatakiwa lielewe na wachezaji wanatakiwa waelewe. Wakapambane. Sisi huku tunapambana nje ya uwanja. Sasa hivi ukidondoka tu hapa Tanzania kwenye hamasa za CHAN unajua kabisa hapa kuna tukio kubwa.
Kuna tukio linakuja
Umeona, waandishi wa habari mmejitahidi sana kuitangaza CHAN. Umeona, na sisi tukipata fursa tunaiongelea CHAN. Hamasa, watu wanafanya kweli hamasa ya CHAN. Kwa hiyo nje ya uwanja maandalizi mpaka sasa hivi 99% yapo vizuri.
na tupo tayari.
Tupo tayari. Tunasubiri benchi la ufundi na wachezaji. Umeona, siku ya uzinduzi mechi na Burkina Faso wanaenda kutuonesha tunapita njia gani. Mchezo wa kwanza unakuonesha unapita njia gani.
Wanakupalama
Ya, unapita kulia au unapita kushoto. Sijui unanielewa. Sisi tayari tushajionesha kama tunapita kulia. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna 99% kwenye hamasa. Ushanielewa? Ukiingia sasa hivi Tanzania unaona kabisa kweli hawa wamestahili kupewa CHAN.
watu wanaitaka.
Ya, sasa tunataka tuangalie kwenye dakika 90. Umeona kweli wachezaji wetu, umeona watatufikisha mbali? La, mashindano hamna nusu finali ucheze. Sio kwenye group stage haupo. Ah, hiyo hatari mzee wangu. Hatari.
Bwana Miraji anasema kwa hamasa tupo tayari kwa ajili ya CHAN. Kwa wewe ambaye hujanunua tiketi lakini unatamani kwenda kuishuhudia CHAN, bila shaka unajiandaa kwa ajili ya kwenda kukata tiketi na mambo mengine yaendelee. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kuwa nasi. Hii ni Tuzo Online.